Mimi sijawahi kusema kwamba mitishamba ni mibaya au ina shida. Kitu ambacho tumekosea sisi ni kwamba hatujatumia nguvu ya kutosha, hatujaweka uwekezaji na elimu ya kutosha kwenye kuisoma hiyo mitishamba. Unajua kwenye matibabu kuna kitu tunakiita therapeutic dose au kuna kitu tunakiita toxic dose. Sawa? Mimi nikikupa wewe dawa, inabidi niwe na uhakika kwamba nikikupa dozi kiasi fulani ya hii dawa kwa kipindi fulani utapona. Hiyo tunaita therapeutic dose. Na hiyo inapatikana through evidence and studies na statistics na nini and years of practice. Kwenye kitu tunakiita evidence based medicine, kwamba nakupa dawa labda ya fulani ya kutibu UTI kwa sababu it has been proven to be effective against that microorganism kwa level fulani. Sasa therapeutic dose ni kiwango ambacho nikikupa cha ile dawa kitakutibu wewe, yani kitamuua wewe mdudu, au kama ni ugonjwa kitauondoa ule ugonjwa bila kukudhuru. Sasa kipande cha pili ni tunakiita toxic dose. Ni level ile dose ambayo ikishafikia unaanza kupata sasa severe side effects, ambapo sasa ile dawa inakuwa ni sumu, inaumiza viungo, inaumiza moyo, inaumiza figo, inaumiza hayo yote. Sasa wenzetu walichofanikiwa kufanya, wametafuta hizo toxic na therapeutic dosages za kila kitu ambacho wanakuuzia. Of course kuna that's a questionable statement, lakini in most cases most of the drugs and medications that we use have already been studied. Na the good thing is that we can replicate the studies. Yani mimi kama daktari nikitoa dawa fulani I can replicate it, sababu sinaifuatilia na ugonjwa si wale wa kwangu watanipa feedback, so I can actually do my own mini analysis over a period of time. Sasa changamoto ya mitishamba na sisi ndio hicho ambacho mimi nasema kila siku. I've been talking about this for a while. Tukae chini tutafute studies ambazo zitatupa significant differences za kutuambia okay, huyu dozi yake therapeutically ni mpaka hapa, dozi ikifika hapa tayari ni toxic. Nitakupeni mfano wa dawa moja inaitwa aminophylline. Aminophylline ni dawa ambayo ilikuwa inatumika sana kwa ajili ya ugonjwa wa pumu. Kuna sehemu zingine wameikataa, sehemu zingine inatumika. Anyways, aminophylline inachotokea mtu ambaye akibanwa sana na mapafu anaweza akachomwa ile sindano. Anachomoka taratibu, kama mtu ana pumu nafikia anaweza akaconfirm hapo. Ile aminophylline inachomoka taratibu kwa sababu the toxic dose and the therapeutic dose zipo karibu sana. Kwa unakuta mtu mpaka hapa hapo ndo matibabu. Ukizidisha kidogo ushamchefua. Yaani sio kwamba anapata side effects za dawa, anachopata ni kwamba umefikia toxic level. Kuanzia hapo sasa ni kwamba unavuruga everything. Lazima tu identify his toxic levels. Ni kama mtu akisema labda ceftriaxone 1 gram ndo tunasema kwamba ndo normal given per day. Lakini kumbukeni unaweza ukaenda mpaka 4 gram na bado usiingie kwenye toxic level. Kwa wale ambao mmefanya kazi ya ICU mnajua hii ninachokisema. Dosage inaweza ikaenda 2 gram, 3 gram mpaka 4 gram OD. Na bado mtu akawa within normal range. Au kama utaigawanya hii sasa hiyo 4 gram unaweza ukai break down into either 2, 3, wewe mwenyewe. Lakini ultimately the dosage in 24 hours unaweza ukaenda maximum mpaka huko. Sasa unaweza ukaniambia mwarobaini therapeutic dose yake ni ngapi? Au ile shubiri au sijui mzizi wa ndulele. Therapeutic dose ni mimi sasa kama daktari nimekaa na mgonjwa na wagonjwa wengi hapo nje, naanza kupiga hesabu kwamba huyu ndulele mzizi wake anywe to what dosage, ambapo kuanzia hapa sasa tunasema hapa ni therapeutic na kuanzia hapa hapo huko kunakuwa ni toxic, kwamba kuliko tuendelee kumpa dosage nyingine kumpandishia bora tuhame. My main concern is just tunavyojiumiza sisi. Mitishamba sio mibaya, ni mizuri. The issue with mitishamba ni kwamba hatujui hivyo vitu, kwa hiyo mara yake tunaumizana. Mimi ninakwambia I've seen cases za watu wamekuja, mtu hajawahi kuumwa ugonjwa wowote mkubwa wa sugu ambao unaweza ukaharibu figo, lakini figo zimeharibika. Ukichukua history, ukikaa tunafanya tunaita anamnesis, mkikaa mkazungumza na mgonjwa for a period of time, utaona jamaa alikuwa anatumia sana madawa without, yani hata mwenyewe hakumbuki ni dawa gani na gani amekunywa. The same thing applies kwenye figo, kwenye ini. Unajua ini ndio inachuja all the toxins. Toxins zote. Sasa wewe unaupa too much of it mpaka unaumiza ile ini. I've seen this. Kwa hiyo my main concern ndio hiyo. Kama kuna organizations ambazo zinaweza zikawa watu wanaweza waka invest enough money. Sio hichi ambacho tunafanya. I know watu wanafanya, but it's Not well controlled yani.